Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Leo tutaenda kuenda hatua ya pili. Jana tuliona jina la Emmanuel, Mungu pamoja nasi, na tukaona matendo ya miujiza, ishara na miujiza, na matendo makuu ya Mungu yanavyoweza kutokea kwa watu. Leo tutaenda kujifunza juu ya nguvu ya neno la Mungu li hai linaloweza kung'oa vizingiti vyako. Hamjaelewa eh? Nguvu ya neno la Mungu li hai linaloweza kung'oa vizingiti vyako. Kwa hiyo yawezekana una vizingiti vyako, lakini kupitia nguvu ya neno la Mungu lililo hai, kila kizingiti kitaenda kung'olewa. Amen. Kwanza tunaliona neno la Mungu ya kwamba li hai kwa sababu Mungu wetu mwenyewe analithibitisha neno lake kwamba li hai, tena lina nguvu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 55, Isaya sura ya 55 mstari wa 10 hadi 11. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Amen. Kwa nguvu ya neno itasababisha kila kizingiti kwenye maisha yako. Nafikiri labda kabla hatujaanza kusoma nizungumzie habari ya kizingiti au vizingiti. Kwa lugha ya Kisukuma inaitwa obstacle. Obstacle ni kitu kinachokwaza miguu, kinachoweza kukufanya uanguke au jikwae, uteleze, uanguke. Kizingiti ni kitu kinachozuia miguu yako kwenda, lakini neno la Mungu ambalo lina nguvu tena li hai linaweza likang'oa kila kizingiti cha kukwaza miguu yako. Amen. Mungu mwenyewe analithibitisha hilo neno lake. Isaya sura ya 55 mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yake niliyolituma. Neno la Mungu linaweza likaleta mabadiliko. Sema, neno la Mungu linaweza likaleta mabadiliko. Utakapohubiriwa neno lenye nguvu lililo hai, litasababisha mabadiliko. Na hapa tunaona Mungu analifananisha neno la Mungu kama mvua. Mvua au theluji inaponyesha au inapoinyeshea ardhi, lazima ichipuze mbegu, imfanye mpandaji kuweza kuotesha kile kilichonyeshewa mvua, na hatimaye alaye chakula naye anapata mavuno kutokana na mabadiliko ya neno la Mungu lililoonyesha kama mvua. Leo utakapopokea nguvu ya neno kwenye maisha yako, tena lililo hai kwenye maisha yako, Litasababisha mabadiliko ya mfumo wako wa kufikiri, wa kuwaza, wa kuona, wa kusema, wa kuamua, hata kutenda. Piga makofi sasa. Kwa hilo neno linasababisha mabadiliko. Pengine wewe ni mwoga, kuna watu waoga hapa, wanaogopa kila kitu, wanaogopa kujaribu kufanya chochote, lakini neno la Mungu litakupa ujasiri kwa sababu linasababisha mabadiliko, kukufanya wewe ukomae akili, kiakili, kifikra. Hata mfumo wako wa maisha unaweza ukabadilika kwa sababu ya neno linasababisha mabadiliko. Hata kama una kazi, neno la Mungu litakufanya uwe hai kama lilivyo hai, na uweze kutambua nguvu ya neno inaweza ikazalisha kazi. Haleluya! Kwa hiyo Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ndani ya neno kuna nguvu, na hiyo nguvu ni uhai unaosababisha mabadiliko juu yako. Inawezekana kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako, akili yako inaweza ikawa imekufa, imedumaa, kila kitu unachokiona hakiwezekani, unaitwa mama siwezi, baba siwezi, kijana siwezi, ni tegemezi na hujui uanzie wapi, lakini nguvu ya neno itasababisha mabadiliko. Sema kuna mabadiliko yanakuja. Wana wa Mungu, tumehubiriwa sana, lakini inategemea ni mioyo gani inayopokea hilo neno lenye uhai lililo na nguvu ya kusababisha mabadiliko. Wagonjwa wanaletwa hapa, lakini hawalipokei lile neno likazaa mabadiliko ya uzima, wanabaki hapo hapo. Mtu anawaza kwamba yeye ni mgonjwa, hawezi kutembea, lakini kama kuna mahali palipo na udongo mzuri kwenye moyo wa mtu na akalipokea hilo neno akasema hilo ni la kwangu, nitanyanyuka, nitaanza kutembea. Kinachomuinua mtu ni nguvu ya neno inayosababisha mabadiliko. Wewe ulipokuwa unajiona huwezi kutembea, lakini neno likisema utembea, unaanza kutembea, wala usikii maumivu wala ujihurumii, kwa sababu mabadiliko yameingia ndani yako kwa kusababishwa na uhai wa lile neno na ile nguvu ya uhai inayokufanya uanze kutembea. Haleluya! Sijui tuko pamoja? Tuko pamoja? Amen. Jambo la pili, ukiangalia Mungu anazungumza, anasema hivi: ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, na halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yake, kwa kuwa lilituma liweze kufanikiwa katika maisha yako kulingana na mambo alivyolituma. Jioni ya leo Mungu amelituma neno lake kwa ajili yako. Uko tayari kwa kuwa neno la Mungu limetumwa kwa ajili yako? Litagusa kila sehemu ya mwili wako, litagusa kila sehemu ya roho yako, litasema kila sehemu ya damu yako, hata kama damu yako imechafuka. Leo tutaombea walio na damu zilizochafuka. Haleluya! Yawezekana wamekwambia upone au hutapona. Neno linasema utapona, kwa sababu neno la Mungu linapotumwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu liweze kuponya. Kusudi la neno la Mungu liponye. Kusudi la neno la Mungu liweze kukupa miguu ya kutembea, likufanikishe na wewe ufanikiwe, na ni mapenzi ya Mungu wewe ufanikiwe. Wala Mungu hajakuweka hapa duniani ulie. Biblia inasema Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu wala kuwatesa. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kama unahuzunika ni wako, kama unateseka ni wewe. Mungu hana hilo wala hana mpango wa kukuhuzunisha, wala mateso sio ya kwake. Hayo unayataka wewe, ili mradi ukubali nguvu ya neno itende kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi niliishi maisha ya kutokuamini neno la Mungu. Nilidhani nguvu ya neno la Mungu inasaidiwa na dawa au inasaidiwa na vitu vingine. Kumbe neno lenyewe linajitosheleza. Neno linajitosheleza. Angalia jinsi ambavyo Mungu aliumba mbingu na nchi, na alivyoumba vitu na alivyoumba wanadamu. Alisema na tufanye mtu, ikawa. Wanyama wazaliwe, wakazaliwa. Mimea izaliwe, ikazaliwa. Kile Sababu neno la Mungu linaleta mabadiliko. Jambo la pili, linatupa kushinda dhambi ya namna yoyote ile inayotoka kwa adui, majaribu yanayotoka kwa adui, hila na mipango ya adui inayotaka kutuangusha ili tusikae kwenye mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sikiliza Zaburi ya 119. Zaburi 119 mstari wa 11. Anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo tunapoliweka neno la Mungu linatupa nguvu ya kushinda majaribu ya adui, hila za shetani, mipango yoyote ya kutufisha, mipango yoyote ya kutuharibia maisha, mipango yoyote ya kutuangusha. Kwa hivyo moyoni mwake ameliweka neno lake ili asimtende Mungu dhambi. Kwa hivyo neno la Mungu linatusaidia kutuletea mabadiliko na kutufanya tuwe washindi dhidi ya shetani. Tatu, neno la Mungu li hai kwa sababu linatupa mafanikio ya kimwili. Kwa nini tunapata mafanikio ya kimwili? Kama Mungu anasema ananyesha mvua au theluji inaichipuza nchi, na mwenye mbegu akapande ili iweze kuota na kuchipua na kuzaa, ili alaye chakula aweze kupata mavuno. Ndivyo Mungu anavyopenda kutufanikisha kupitia neno lake. Na ndio maana watu lazima wakiombewa wapone. Lengo la Mungu la kuwaombea au kuombea watu au kutuma neno lake na watu wake wapokee neno la uponyaji ili waweze kupata afya au kurejeshewa afya. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu kazi yake ni kutufanikisha kimwili. Upone kimwili, upone kiroho, ufanikiwe katika mambo yote. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro, haleluya, au tuanze kitabu cha Injili ya Luka kwanza, alafu tutaenda kitabu cha Petro. Luka sura ya 5. Tuone Yesu anamwambia Petro, tweka nyavu zako mpaka kilindini, au tupa jarife mpaka kilindini. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 3 na wa 6. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka apeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Neno, hiyo ni nguvu ya nini? Neno. Bila neno la Yesu, Petro na wenzake wangeendelea kutaabika. Neno na wala ile nguvu ya neno lililo hai linaloweza kusababisha visivyokuwepo vikawepo. Nimesema hivi, neno la Mungu linasababisha usivyokuwa navyo uwe navyo. Sio uchawi, wala sio juhudi yako, wala sio jitihada zako, wala sio nguvu zako. Ni nguvu ya neno inayokuelekeza kufanya kila ambacho wewe huwezi kufanya, kuamini kila ambacho Mungu amesema, na kile Mungu ambacho amesema ndicho kinachokwenda kutokea.
Jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu, toka kwa jina la Yesu.
Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unayeketi kwenye kiti chako cha enzi kilichoinuliwa juu sana, unaitwa Elioni. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu zikurudie wewe, maana wewe ni mwingi wa huruma, rehema na fadhili ambazo hazikomi juu ya maisha yetu. Umetukumbuka siku ya leo ili tupate kutangaza wema wako na sifa zako zipate kuvuma katika vinywa vya watoto wachanga wanyonyao, nasi ni watoto wako uliotuzaa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Na sasa tunapokwenda katika ibada nyingine ya neno lako, nikisii nguvu na uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu ikatuatamie. Kila ambacho umekiweka katika kinywa changu Bwana kitoke kama ulivyokusudia kwa ajili ya mtu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe wa leo ni nguvu ya uelewa katika neno la Mungu. Nguvu ya uelewa katika neno la Mungu. The power of understanding through word. Kwa hiyo tutaona ile nguvu ya uelewa. Nini maana ya uelewa? Understanding. Kuelewa jambo kunaweza kukakusaidia usifanye vituko au usiishi maisha ya vituko. Katika mambo mengi ya msingi kwa kila Mkristo au mwamini, swala zima la uelewa ni la muhimu sana. Kitu chochote ambacho unakiisha unakifanya bila kuwa unauelewa nacho, unaweza ukapata shida mno. Na wakati mwingine ukawa unafanya vitu ambavyo huvielewi ni kwa sababu ya kukosa uelewa. Kwa mfano, watu leo wanasherehekea Pasaka, hawaelewi nini maana ya Pasaka kwa sababu ya kukosa nguvu ya uelewa. Kuna sikukuu nyingi na sherehe nyingi watu wanafanya, kuna ibada nyingi za wafu wanafanya, kuna sherehe nyingi watu wanafanya, lakini kwa sababu ya kukosa uelewa, the power of understanding. Unapokosa nguvu ya uelewa, unaweza ukaishi maisha ya vituko, ukatumia gharama nyingi, ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kwa sababu ya kutoelewa. Haleluya! Kwanza kuna faida katika uelewa. Faida ya kwanza, kulielewa neno la Mungu katika maisha yako ipo katika kulielewa neno hilo na kisha uweze kuliishi. Na ukiliishi hilo neno, basi kama Mungu atakavyo, utaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bila uelewa utakuwa ni mtu ambaye hawezi kufaidika na neno, maana neno ndilo lina faida, na Mungu anasema anatufundisha ili tuweze kupata faida. Yeye ndiye atufundishaye tupate faida, na anapotufundisha akitarajia uweze kupata faida. Kwa hiyo unapokuja kwenye ibada, kazi kubwa ambayo Mungu anaifanya kwako ni kukufundisha upate faida, na hiyo ndiyo nguvu ya uelewa, kwamba ninapoenda kwenye ibada nijifunze ili nipate uelewa, ili nipate faida. Na Mungu amekuokoa ili uweze kuishi maisha ya faida, sio maisha ya hasara. Mpe Bwana makofi. Haleluya. Kwa hivyo ukikosa uelewa mzuri wa neno, hata kuokoka kwako hakuna faida, hata kujiita mwanadini hakuna faida, hata kama utasema mimi ni mwanaume au mwanamke hauna faida, hata ukisema nimesoma au nina pesa huna faida, kwa sababu hakuna nguvu ya uelewa inayokuongoza. Kuna nguvu ya namna yake katika uelewa wa neno la Mungu. Wakati unapolisoma neno la Mungu na wakati unapolisikia neno la Mungu, na wakati huo huo unapolisoma na wakati unapolisikia neno la Mungu, iko nguvu Inayoweza kujenga kutokana na ile nguvu iliyoko katika uelewa. Na huo uelewa lazima utokane na neno. Maana yake hatuwezi kuelewa kila kitu, bali neno linatupa nguvu ya uelewa, na tunalielewa na pia tunasikia kile ambacho Mungu anasema. Pale Mungu anaposema na sisi, maana yake tuweze kupata faida ya kile alichokisema kiweze kutokea au kutendeka katika wakati ule ule. Mfano, tunapomwombea mgonjwa, anapokuwa amepokea neno linamjenga imani na ndipo muujiza wake unapotokea. Huwezi kupokea muujiza kama neno la Mungu halijaingia ndani yako ukaelewa kile kilichonenwa kwamba ni kwa ajili yako. Unapoelewa kwamba ni kwa ajili yangu, ndipo nguvu ya Mungu inapotenda kazi. Nguvu ya Mungu haitendi kazi kama hujaelewana na hilo neno lililotumwa kwako. Maana Mungu analituma neno lake ili apate kutimiza kusudi lake kwa ajili yako. Maana Mungu analiangalia neno lake ili liweze kukujenga, ili uweze kukua na kueleweka na kuweza kupata uelewa na uelekevu. Mungu anaposema anamaanisha ili uishi kile alichosema, na ukiishi kile alichosema, maana yake kitakwenda kutokea kwenye maisha yako. Haleluya! Ningependa kusikia kelele nyingi tu. Haleluya! Sikiliza, soma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Sio watu wengi wanaoweza kulielewa neno linalohubiriwa au wanapolisoma. Wengi hapa tuna Biblia nyumbani, lakini hatuelewi kilichoandikwa na hatuelewi hilo neno limeandikwa kwa ajili ya nini. Leo utapata nguvu ya uelewa, na nitakuwa na maombi special hapa. Kuna watu nitawafuata huko waliko, ili neno litakaponenwa basi ile nguvu itakufikia. Pengine umekuwa na tatizo lako na unashindwa hata kutoka mbele. Mimi najua ni nani mwenye tatizo. Kwa hiyo nitakapotoka hapa nikaanza kukufuata, basi ile nguvu ya uelewa iliyoko ndani yako utajua mimi leo tatizo langu limeisha. Haleluya. Tusome Timotheo wa kwanza. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Maana yake kazi kubwa ya kulisikia neno la Mungu au kulisoma neno la Mungu ni kulisikia neno la Mungu na kusikia sauti ya Mungu ikisema nini kupitia neno hilo, na Mungu anataka nini kwako sasa. Kile kinachonenwa kwa wakati ule, Mungu anataka nini sasa, si kesho, sio yaliyopita. Kuna jambo anataka litendeke juu ya maisha yako. Haleluya. Nafikiri hujaelewa. Ikiwa utafanikiwa kusikia sauti ya Mungu vizuri katika neno unalolisoma, katika neno unalolisikia, basi ni dhahiri ya kwamba hakuna nguvu yoyote ya pepo, mamlaka za giza zozote zinazoweza kukushinda au kukuangusha au kusababisha madhara kwenye maisha yako. Maana neno lina nguvu kuliko hata upepo, lina nguvu kuliko hata maji ya moto. Maana yake neno la Mungu linaitwa nguvu ya moto, linaitwa moto. Haleluya, au nyundo ya kuvunja mawe. Biblia inazungumza lile neno tunapolisoma au tunapolisikia na tukakubali kwamba Mungu amesema, kuna kitu Mungu anakitaka. Leo kuna kitu Mungu anataka kwako utakapolisikia lile neno. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Na leo tunataka tuone hilo neno linawezaje kukusaidia uweze kufundishika na hatimaye ujipatie faida na uishi na mtaji. Aya. Sikiliza, neno la Mungu lina faida, ni sauti ya Mungu. Sema neno la Mungu lina faida tena ni sauti ya Mungu. Kwa sababu ushindi wako au ushindi wetu uko katika kusikia sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu. Na hakuna nguvu yoyote ya giza, mamlaka za giza zozote, mapepo yoyote yanayoweza kukushinda, kwa sababu ndani yako kuna neno. Biblia inasema na neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu, lipate kuwafaa Linasababisha tuwe na nguvu, na ile nguvu inasababisha ule uelewa, na ule uelewa unasababisha tujue nini Mungu anataka, ili tukijua kile Mungu anataka basi tutakiishi cha anachotaka, na tutajua kabisa tumepata majibu ya kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Na leo nguvu ya neno itakapogusa moyo wako juu ya tatizo lilo nalo, maana yake tayari suluhisho la tatizo lako limeisha. Haleluya. Sikiliza, hakuna yeyote aliyeweza kusikia vizuri neno la Mungu na akalielewa neno la Mungu kisha akafeli kukamilisha ndoto zake, kisha akafeli katika vita vya kiroho. Ukilielewa neno la Mungu na ukasikia sauti ya Mungu, huwezi kushindwa vita ya namna yoyote ya kiroho. Huwezi kufeli katika maisha. Watu wote unaowaona wamefanikiwa katika maisha ni wale waliosikia neno la Mungu, ni wale waliosikia sauti ya Mungu, wakaishi kile ambacho Mungu alisema. Hawakufeli na walifanikiwa, na hakuna vita yoyote ya kiroho waliofanya wakashindwa. Na wewe huwezi kushindwa vita ya namna yoyote ile. Ziko vita nyingi zinazoinuka kwenye madhabahu hii, lakini kwa sababu tunajua ni nani aliyesema tuweze kuwepo hapa, na tunajua sauti ya Mungu iliyosema na sisi hapa, ndio maana vita zote zinashindwa na tunashinda sisi. Mamlaka za kiroho, mamlaka za giza za kiroho za giza haziwezi kutushinda. Tumbo lako haliwezi kushindwa kama litasikia neno la Mungu kuachilia watoto. Tumbo la uzao haliwezi kuachilia mimba isiweze kukua, nayo yatafanikiwa. Maana neno la Mungu linapokuja kwako linatungisha mimba ili iweze kuzaa, kwa sababu ya lile neno ambalo umelikubali, umelipokea, na sauti ya Mungu inasema juu ya maisha yako. Kama ndani ya nyumba yako kuna migogoro, kuna magonjwa, yataisha pale utakapokubali kusikia neno la Mungu na sauti ya Mungu. Kila kitu kitaenda kinajifia. Hata maadui wale utakapotafuta hutaweza kuwaona, maana neno la Mungu anasema utawatafuta maadui zako wala hutawaona, watafanyika kuwa sio kitu. Maanake ulikuwa unawaogopa maadui, ulikuwa unawaogopa watesi wako, walikuwa wanakucheka kwa sababu umeokoka, kwa sababu ulikuwa hujajua nguvu ya uelewa ilivyo kwenye maisha yako. Pale ambapo utaelewa kwamba kuna nguvu niliyoipokea, basi hao maadui wataanguka na kuyeyuka, wewe utainuka na kusimama, utasema kwa Mungu kuna kuinuka. Haleluya! Ni mojawapo ya silaha ya kwanza ya vita vya kiroho. Na hii silaha sio maneno tunayoyasikia, sio vile vitendo tunavyovifanya, lakini nguvu ya uelewa katika neno ni silaha kubwa kwa shetani. Shetani anachokiogopa ni kile ambacho unakifahamu au kile unachokijua. Shetani haogopi kwa sababu unafunga. Shetani haogopi kwa sababu wewe unasherehekea Pasaka. Shetani haogopi kwa sababu wewe umesoma. Shetani haogopi kwa sababu wewe ni mwanadini. Anachoogopa ni kile unachokielewa, kile unachokijua. Najua mahubiri yangu lazima yalete controversy. Mimi nahubiri mkanganyiko wa akili. Ufikiri sana, uwaze sana, kwa nini? Kwa nini tuko vile vile? Inatakika mapinduzi ya fikra. Yesu alikuwa mwana mapinduzi na mimi ni mwana mapinduzi. Sitakubali kupinduliwa. Mimi kile ninachokiamini ndicho nitakachosimamia. Na nitakwambia wewe uelewe kwamba mimi sio mtu wa kukaliwa. Sisi sio watu wa kukaliwa. Wewe sio mtu wa kukaliwa chini. Haya, hata mkikaa mnaogopa. Hakuna mtu akuja kukutoa hapa kwamba kwa nini Mwemezi anahubiri habari hii. Nahubiri habari hii uelewe. Mimi siwezi kuboost kitu ambacho najua kitaleta athari kwenye maisha yangu au kwa maisha ya kanisa. Siwezi kuboost nikajipendekeza kwamba napongeza, kumbe ndani unafiki tu. Haleluya. Kwa sababu ya nafasi nikikupoint nikakwambia njoo, wewe njoo. Sawa? Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo ni siku ya tofauti katika maisha yangu na hata kwa ajili ya maisha ya watoto wako ambao wamejihudhurisha katika ibada ya leo. Na kwa kuwa Mungu imekupendeza tuweze kupata nguvu ya uelewa katika maisha, ili tusaidie kuyafahamu yaliyo mema Yale uliyotukirimia kwenye maisha yetu, tusiendelee kuteseka wala tusitumie gharama kubwa katika maisha. Tusije tukaingia katika majaribu, tukaangukia kwenye mitego ya shetani, tukapata ushawishi kupitia adui ambaye anageuza neno la Mungu ambalo hatulijui. Tunapolijua neno la Mungu, hata kama adui atakuja kwa misingi ya namna gani, kwa njia ya namna gani, hila za namna gani, basi tutaelewa, tutamwepuka. Tukimjua adui yetu tutamwepuka na kusikia neno la leo ambalo ni nguvu ya uelewa, ili tuweze kupata baraka kwenye maisha yetu. Tunapopata baraka ni pale ambapo tumekubali kutii neno la Mungu, na tunapolitii neno la Mungu kama lilivyoagiza, Mungu anaenda kutufungulia milango na madirisha mbinguni, na kila chochote ambacho Mungu alikikusudia kiweze kutupata, kilicho chema kitatupata, kilicho kibaya kisitupate, katika jina la Yesu. Na ninapokwenda kuomba kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yako ndani ya watu ambao hawajapata nguvu ya uelewa, ndio maana matatizo hayaishi, mapepo hayawaachii, mapepo yanaogopa neno la Mungu. Ukiwa na neno, mapepo hayatakaa nyumbani kwako, hayatakaa kwenye maisha yako, magonjwa hayatakaa kwenye maisha yako, mikosi na mabalaa hayatakuwa haki yako, majanga hayatakuwa haki yako. Ninapoomba sasa, nguvu ya neno ianze kutembea juu ya kila mtu ambaye ana tatizo limemwandama asubuhi, mchana na jioni, na hajakubali kufunguliwa kwa sababu hataki kuijua kweli. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Walio tayari kuwekwa huru na wana matatizo ya muda mrefu, mapepo yanawazonga, yanawazinga, matatizo yanawazinga kila siku asubuhi, wanalala usiku wanaumwa, wanaamka wagonjwa, vichwa vinang'ata, mapepo yanakaa ndani yao, kila mara wanapata matatizo ya mara kwa mara. Baba, ninaomba utakayemuona katika kusanyiko hili analo hilo tatizo la muda mrefu, Baba umlete hapa ili aje ahudumiwe, nguvu ya neno iweze kufungua vifungo na kamba za mwovu, matatizo yasiyoisha, magonjwa yasiyoisha, mikosi isiyoisha, mabalaa na majanga ni haki yake. Leo hutakuwa katika fungu hilo. Fungu lako sio la kukosa, fungu lako sio la waliaji na waombolezaji, fungu lako ni la wenye haki walio na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Leo kama haki yako, furaha yako imeibiwa, umekaa ni mtu wa kusononeka kwa sababu ya maneno unayosikia, maneno unayosemwa yanakusononesha, yanakufadhaisha. Hiyo ni roho ya pepo, na shetani anajua hujui neno, na ndio maana unaghadhabika, unafadhaika. Kama una hasira moyoni mwako mara kwa mara, watu hupendi kusamehe wala kuachilia. Ukisema jambo kidogo una panic, unaanza kutayarika. Hizo ni roho za shetani. Ukifahamu kweli hayo mambo yote yanakuachia kwa jina la Yesu.